Mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla amezikwa hii leo nyumbani kwake katika kijiji cha Mor, kaunti ya Siaya. Hafla hiyo ilianza kwa kusafirisha mwili kutoka uwanja wa ndege wa Kisumu na kukamilika kwa heshima ya mizinga 19 ya kijeshi kuambatana na tamaduni za kijeshi. Mamia ya watu wakiwemo viongozi wa serikali na wanasiasa walijitokeza ili kumuaga Jenerali Ogolla, kama Laura Otieno anavyotuarifu.
Milio ya mizinga 19 ilisheheni anga katika kijiji cha Mor, eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya. Milio hii ikiashiria saluti ya mwisho kwa Jenerali Francis Ogolla aliyehudumu kama mkuu wa majeshi.
The Republic of Kenya.
Hafla hii ilihudhuriwa na Rais William Ruto, baadhi ya viongozi wa kisiasa pamoja na familia ya Jenerali Ogolla pekee. Safari ya mazishi ilianza saa 3:15 kutoka uwanja wa ndege wa Kisumu. Hapa waendeshaji watatu waliambatana na mwili huo, huku magari ya kijeshi yakiongoza njia kwenye barabara ya Kisumu kwenda Bondo. Hapa mamia ya watu walipiga foleni barabarani. Hali hii ikilazimu msafara kusitisha mwendo mara kwa mara ili maafisa wa usalama waondoe watu barabarani kwa hofu ya usalama wao. Baada ya saa 2, msafara ulifika katika shule ya msingi ya Senator Obama Kogelo, ambapo ulipokelewa na maafisa wa kijeshi wakivalia sare zao rasmi. Hapa familia, rafiki pamoja na viongozi wa kisiasa walitoa risala zao za rambirambi. Walioshindwa kufika kwenye ukumbi wakining'inia kwenye miti angalau kushuhudia matukio hapa. Saa 10 ilipotimia, jenerali alipigiwa saluti ya mwisho nyumbani kwake. Milio ya kombora ikiashiria haja ya Wakenya kuiga mfano wa Jenerali Ogolla aliyesifiwa kwa usawa sawia na ukarimu alioonyesha kwa kila mmoja. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.